Umetamatika, pengine furaha yako ikoje?
Mimi niko mawinguni. Niko mawinguni kabisa. Kwanza anashangaa mpaka saizi kwa nini sauti haijanikauka. Mambo mazuri sana leo.
Sawa, ulitegemea hichi kilichofanyika leo?
Yeah, nilikitegemea na Simba imedeliver. Imedeliver, imefanya vizuri kweli. Hata kama mganga amechoka lakini jini ametoka. Kwa hivyo imefanya vizuri. Nilikuwa nategemea kwa jinsi tempo ya kipindi cha kwanza ilivyokuwa, nilikuwa naamini kwamba ingeweza kushinda ndani ya dakika 90, lakini kama anavyosema Sir Alex Ferguson, football bloody hell, ikawa imeshindikana kupata ushindi, na mnajua kwa penalty watu wakiamka vibaya tu lolote linaweza kutokea, lakini nashukuru timu imepata ushindi, nchi imepata ushindi, na sasa hivi hii tumevuka, timu inakwenda nusu finali ya Confederation Cup, ya CAF.
Mheshimiwa, kama isingekuwa hali ya hewa ya mvua kwenye uwanja, Simba unaona Simba ikipata ushindi wa zaidi ya magoli mawili.
So nafikiri kuna mtu angekula tano leo. Mvua ilituharibia, sijui kaileta nani.
Simba inaenda nusu fainali, Simba nusu fainali inaenda kucheza na Zamalek.
Sikusikii.
Nadhani kwa ambapo
Sikusikii.
Simba inaenda kucheza na Zamalek nusu finali, pengine kwa wewe jicho lako walau kidogo tu kwamba Zamalek ukubwa wake, Simba kiwango alichokionyesha, pengine tunaweza kuiona Simba ikifanya maajabu ya kwenda hadi hatua ya finali.
Nafikiri hivyo, na kwa sasa nafikiri timu kama Zamalek ndio iko bega kwa bega na kiwango cha Simba. Simba kama ingetolewa na Al Masry ingekuwa imetolewa na timu dhaifu kuliko zote ilizowahi kucheza nazo kwenye mashindano yoyote yaliyoandaliwa na CAF. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba Simba itapita, sema mpira unadunda kama unavyofahamu. Lakini Zamalek sasa ndio mbavu sawa na Simba. Kwa hiyo tuje tuangalie mpira, na kama mnavyojua mnyama anakuwa timu nyingine kabisa anapokuja mashindano ya kimataifa. Na tegemea Simba itaingia fainali na itachukua hili kombe.
Tumeona tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.